News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy
Leo tuko na Hemedi bro, inakuaje?
Bwana poa sana man.
Shwari.
Shwari, niambie bro.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanavaa wanapendeza sana. Nataka nifahamu vitu gani huwa unavizingatia katika mavazi yako?
Kikubwa huwa mimi naangalia kitu ambacho nikivaa nahisi napendeza. Na kama nakuwa najaribu kitu alafu naona sicho, huwa mara nyingi nakijaribu kabla ya kutoka. Kwa hiyo nikiona kijakaa naachana nacho. Kwa hiyo mara nyingi huwa naweka kitu ambacho nahisi nitakuwa comfortable alafu kikikaa kitakaa. Ila huwa nazingatia rangi yangu na rangi ninayovaa, na huwa nazingatia na mazingira gani ambayo naelekea au nipo. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana. Yeah.
So Hemedi hana stylish, ni yeye mwenyewe anajistyle.
Bwana, mimi nadhani stylist wangu ni mama yangu tangu mtoto, sababu yeye ndo amekuwa akinivisha tangu utoto, kwa hiyo nimekuwa na ile spirit. Mimi nafanya kila kitu mwenyewe bro.
Hemedi PhD ni miongoni mwa waigizaji ambao jina lake lilitokea kwa kubwa mpaka sasa bado kubwa, lakini kuna waigizaji wamekuja wamepotea, wengine wakajifananisha na ile style bado wanapotea. Kwa nini Hemedi anabaki pale pale? Vitu gani ambavyo Hemedi vinamfanya abaki pale pale?
Mimi nadhani ni bahati ya Mungu, kwa sababu naamini watu wengi wana talent, watu wengi wamebarikiwa, ila Mungu amekupangia nini. So nafikiri ilishaandikwa na Mungu iwe hivyo ikawa. Ni bahati ya Mungu. Yeah.
Hemedi, katika miongoni mwa vitu ambavyo unapenda kutoka kwako, uigizaji. Sometimes ukiigiza kama Msero unapendeza, ukiigiza kama Bitozo unapendeza. Hizi scene waga unaweza kuzicontrol vipi zote kuwa mkali?
Ukibarikiwa kipaji inatakiwa uswitch kutokana na mazingira. So inategemea character inasemaje. Kama character inakutaka uwe gentle, unabidi uwe gentle. Character inakutaka uwe check bobu, mambo mengi. Kwa hiyo ndio inapokuja utofauti kwamba mimi nina talent, wewe huna. Kwa hiyo talent inaonifanya naweza kuswitch. Yeah.
Unafikiri Hemedi, vitu gani ambavyo umezidi waigizaji wenzako?
Siwezi kusema nimewazidi, labda useme nimebarikiwa. Mimi naweza kucheza kila character, na kikubwa zaidi ni kwamba discipline yangu maybe ya kazi ndio ambayo pia inanifanya nafanya kazi na watu wengi, unaniona kwenye kazi nyingi. Nadhani kiwango pia kizuri, the way inafikisha message kwa mashabiki, ile delivery inayofanyika ni kubwa, ndio maana watu wanaridhika, wanahitaji kumuona Hemedi zaidi. Kwa hiyo nimebarikiwa hilo brother. Yeah.
Katika vitu ambavyo nimechunguza Hemedi, mashabiki zako wakubwa sana ni wakina dada, wanakupenda sana Hemedi. Uko proud na hiki kitu?
Sana, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume duniani. Kwa wao wakiwa kwa wingi na wana support kazi, tunaheshimu sana. Wao ndio wanakaa sana nyumbani na kwenye ma TV ndio wanaotizama. Wanaume mara nyingi tuko sana tunatafuta. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana.
So nice. Kuna miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanatamani kujua kutoka kwako, by the way, Hemedi lini anaoa?
Kuoa nilishaweka wazi, nilisema mimi nitaoa nikiwa na miaka 45. Kwa hiyo muda bado sana mzee, kuna miaka kama 12 mbele huko. Yeah.
Upo katika mahusiano Hemedi?
Yeah, mahusiano yapo. Yanakuja, yanakwenda, yanakuja, yanakwenda. Lakini sipo mwenyewe. Yeah.
So nice. Nataka nifahamu vitu wasichana aina gani hauwezi kuroll nao kabisa.
Kama una akili ya kufikiria maisha, mshamba mshamba, unapenda sana kufuatilia mambo ya watu, umbea umbea, mwembamba, unakuwa sikuelewi. Yeah.
Pengine watu wanajiuliza Hemedi handsome boy alishawahi kuumizwa katika mahusiano?
Yeah, sana, zinatokea sana bro. Mapenzi hayana mjanja. Unaweza ukaumia kwa kitu cha kifala sana ambacho hata ukitegemei. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana hata uwe nani. Yeah.
Kumbuka last time wakati unaumizwa sababu ilikuwa ni nini?
Ni ujinga wangu tu na uzembe wangu. Alafu mwanamke akaamua kuchukua time yake. Kwa hiyo liliniumiza kuona kwamba ameshindwa kunielewa na kunipa nafasi. Yote kwa uzembe wangu na jina tu kama majina mengine. So wamenipa, sijajipa. Yeah.
Kama mposa.
Wamenipa na mimi nimelibariki fresh.
Kwa sababu unawaposa sana mabinti.
Mengine tutaongea siku nyingine. Yeah.
Hemedi, what next kinachokuja katika swala lako la filamu?
Filamu kuna series mpya sasa hivi tunafanya inaitwa Women, inaruka Star Times. Kuna series mpya inaitwa Tunu inaruka Azam. Mambo mazuri yanakuja. Na drop new song in 2 weeks inaitwa Carolina.
Kwa hiyo projects zinakuja, tunaendelea kusurvive, tunaendelea kupambana. Yeah.
Hapo hapo kwenye muziki, Hemedi una kipaji kikubwa sana, lakini umekuwa ni mtu hautoi ngoma mara kwa mara. Sometimes mashabiki kwenye muziki wanakomisa sana. Why Hemedi unabania radha mashabiki zako?
No, ni time tu, mambo mengi na mambo mengi ya kufanya, kwa sababu sio kwamba sanaa ndio kila kitu. Tuna maisha baada ya hapo. Sio uweke wazi maisha yako kwa kila mtu ajue unafanya nini, lakini tuna vitu vingi. Kwa hiyo sometimes, kwa sababu talent ipo haifi, ukipata muda unawapa mashabiki.
Okay. Na swali kutoka kwa shabiki yako mmoja alisema nikuulize, Hemedi unatongozwa sana?
Yeah. Ni kawaida sana. Jana, leo, juzi yenyewe nilikuwa na rekodi tangazo, kuna dada kaja kama extra, anambia bwana da, yani mimi leo hata leo nakupa mzigo. So vitu vya kawaida yani. Havinishtui, hamna jipya. Yeah.
Na unawaga sometimes unawakataa na kama hao.
Sio sometimes. Huwezi kuja tu kwangu, mimi ni expensive, mimi star, najipenda, najielewa. Huwezi kuwa tu umetoka zako huko unakuja tu unakuja kuja. You know? Mimi nikikutaka wewe ndio na deal na wewe. Alafu mara nyingi wale ninawataka mimi wananisumbuaga, lakini kija kikaa kiseto amesetwa kweli. Iko hivyo. Yeah.
Hivi Hemedi akitokea mtu akamwambia bwana Hemedi weke benteni, waga una react vipi?
Sijawahi kuambiwa hiyo. Sijawahi kuambiwa Mickey Ben 10. All I know nasikia tu zile za kwamba bwana Hemedi, Hemedi kwamba wanalelewa mjini hao. Hizo unazisikia, lakini kuitwa hivyo sijawahi kuitwa hivyo. Yeah.
Okay, hivi ni miongoni mwa watu ambao ile udate na mwanamke lazima ana kibunda.
No. It's all about true love, mzee. Pesa zinatafutwa. Pesa zinatafutwa, yeah. Yeah.
Watu ambao wanakushikilia Hemedi kwa sababu ni handsome boy sana, atakuwa anaumiza sana mabinti. Unawajibu vipi?
Hamna hicho kitu. Hata mimi mwenyewe naumizwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni 50-50 situation. Inategemea tu imetokea muda gani na wakati gani. Yeah.
Okay, nataka unipe zile K zako kali kabisa.
Bwana ya mwisho hiyo. Fernando, Fernando bwana, mimi naitwa Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Mwamposito. Yeah, I'm out. Peace.
Sexy money.
Bwana wanangu wanaondoka mwanangu.
News, gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.